Mungu sana, yeye ni mwema kabisa. Nataka tujifunze, tusikie neno la Mungu la leo. Somo letu, wengi wanamsahau Mungu. Wengi wanamsahau Mungu. Ni hatari sana kumsahau Mungu. Tutaenda kuyaona unamsahau kivipi. Baada ya ahadi za Mungu kutimia kwako, kupata kazi, kuoa na kuolewa, kuwa na kazi nzuri, kujenga nyumba nzuri, mali kuongezeka, kuwa na afya nzuri. Wengi hawamkumbuki Mungu. Wanafikiri ni nguvu zao, ni maarifa yao, ni vyeti vyao, ni ujuzi walionao. Hapana, kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo tunakumbushwa kuishi kwetu, kufanikiwa kwetu ni Mungu. Kwa hiyo tumkumbuke Mungu. Kwanza mpaka wa saba. Tutakuwa tunaenda tunasoma kidogo kidogo. Tumuone mtu ambaye alijivuna sana baada ya kufanikiwa, yani akaona ni nguvu zake, lakini Mungu alimfuatilia sana.
Danieli sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Sawa.
Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vyema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanaweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, wakawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake.
Huyu ni Nebukadneza. Yeye sasa anazungumza mambo aliyoyaona. Maana tumesoma kule, jihadhari usije ukamsahau Mungu. Nebukadneza anasema hivi, kwa kabila zote na Huku nimejenga kanisa, tena nasema nimejenga kanisa, wengine hawapo. Yaani najiona ni mimi, kumbe ni Mungu. Yaani nimeanza kumsahau Mungu, ninaona ni nguvu zangu, na watu wengi wanafanya hivyo. Akianza biashara naona ni yeye, akili zake na maarifa yake, kumbe ni Mungu ndani. Nataka kukwambia kule tunakoenda utashangaa. Mungu anachotaka kwa kila kitu unachokifanya, mkumbuke Mungu. Ndiye anayemiliki, aliye juu ndiye Mungu mkuu. Anatakiwa atumikiwe, anatakiwa akumbukwe, anatakiwa apewe kila kitu. Utukufu na sifa ni za Mungu. Ukiona Mungu unaendelea hivi, mpe utukufu Mungu. Ukiona unaolewa na kuzaa, mpe utukufu Mungu, la sivyo utafutwa. Maana ni Mungu anakupenda, ni Mungu amekusaza, anakuonyesha mambo na wewe huelewi. Ukiona biashara uliyoianzisha inaenda, mpe utukufu Mungu, mkumbuke Mungu aliye juu. Huyu ndiye Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri, na yeye humpa kila anayemtaka. Wangapi wamenyimwa? Wangapi hata kama wana maarifa ya kufuga hata kuku hafugi, hata kama ana maarifa ya kujenga nyumba kwamba nikistaafu niwe kwenye nyumba yangu, hajengi, hana maarifa hayo. Ni Mungu ndiye anayekwambia ukiwa kazini jenga nyumba, unaanza kujenga ukiwa kazini. Huyo ni Mungu, lazima tumjue. Huyo ndiye Baba huyo tunayemwabudu hapa, tunayeimba, tunayemtumikia, tunayeanguka chini, Mungu aliye juu. Kila mmoja muone Mungu ndiye Mungu, huyo ndiye mwenye utukufu wote. Tunatakiwa tujue humpa kila mpendaye. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kumkumbuka Mungu. Sema kwa mtu mwingine, mimi na shida, mwambia hata Jumatano nimeshinda. Ni ngumu sana, nilikuwa na shida na hela kabisa, hata chakula nilikuwa yani, mpaka nikaona mbona kanisa wameniacha, wameniacha kanisa, niko peke yangu. Lakini nikaambiwa jipe moyo, lakini nikapata hii. Naona Mungu alivyo. Lakini hapo hapo nikamkumbuka Mungu. Ninaomba tukumbuke maombi yetu tu hapa sasa, tumpatie Mungu, nikukumbuke Bwana kwenye kuolewa kwangu.